Ni kitu ambacho nishawahi kufanya, nishawahi kujikweza, nishawahi kuringa, nishawahi kuwa na masifa, nishafanya ujinga wote, lakini nikaona huku napotea na nilipotea kweli. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza kupitia mimi mwenyewe nikaacha. Umenielewa? Nilikuwa ni mtu ambaye hamna superstar alikuwa anaringa bongo kuliko mimi. Mimi sikuwa sipokei simu, sisalimii watu. Yaani najisikia kweli.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu mimi nilitoka kwenye maisha ambayo ya kudharauliwa sana. Kwa hiyo nilivyopata umaarufu nikataka kulipiza kisasi. Na hii ndio inawakosti watu wengi. Wanakuwa wanalipiza
Unajua umenyooka, unajua uko straight.
nakwambia ukweli, wanalipiza visasi. Kwa hiyo kisasi unamlipia mtu ambaye mwingine anakupenda kweli, wewe unalipiza kisasi. Kwa hiyo can cost, nikapoteza mashabiki wa kweli, nikapoteza watu waaminifu, nikapoteza michongo ya kazi, kuonekana mjeuri nini. Nikarudi tena maskani na maisha ya chini. Kwa hiyo nikajifunza, Mungu akinipa nafasi nyingine nitakuwa mnyenyekevu na mkarimu.
Okay, moment gani ilikufanya wewe mwenyewe ukakaa ukafikiria ukasema ngoja nibadilike sasa. Hii style ambayo naishi, maisha naoishi ni mabaya. Na natakiwa kuwa humble, natakiwa kuwa smart, natakiwa kupenda watu na nini. Yaani ni situation gani ilikukumba ukaona ah, let me check.
Ilinikumba kwamba sasa nikawa simu za show haziiti.
Okay.
Watu washaniona huyu ana mpango, unajua watu wana hizo, huyu jeuri, huyu si nini. Baadaye sasa mimi nikarudi tena Kinondoni kuishi ghetto na watu 9. Ghetto moja hapa hapa Kinondoni.
Kutoka ustar, yani Okay.
Kutoka superstar ambaye nilikuwa naringa, yani superstar Baisa Mnyamwezi na mangoma, afu nimerudi ghetto kuishi Kinondoni na watu 9. Tunagombania ugali, yani ugali ukiwekwa. Yani ukipiga tonge la kwanza
Hapo ndo umewafuata Wanyamwezi.
Mimi nakaa kwa wana. Mimi mwenyewe ghetto sio langu, picha linaanza. Nakaa kwa wana, afu unajua mambo ya maisha kiwana bwana, maisha kibaharia. Siwezi kuongea mengi hapa. Kwa hiyo nikasema Mungu akinipa nafasi nyingine ya kurudi kwenye kazi zangu za kimuziki, mimi mashabiki nitawabeba. Yaani unanishangilia afu nakukamata na kubeba. Yaani shabiki mtu, yani wanaposema mteja mfalme wanamaanisha.
Okay.